إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. فيا معاشر المسلمين، فحديثنا اليوم عن الخوف من الله عز وجل. واعلموا أن الخوف من الله عز وجل أمر مطلوب لكل واحد منا، ولذلك أن الملائكة تخاف الله عز وجل، كما يقول الله سبحانه ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa ni kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kwani hakika wenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu na kufuata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, watu hawa wana ufaulu mkubwa sana mbele zake Allahu jalla wa azza. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie sote tuwe katika wacha Mungu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mazungumzo yetu ya leo tutazungumzia kuhusu kumuogopa Allah tabaraka wa taala, al-khawfu min Allah, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumuogopa Allah tabaraka wa taala ni amrun matlubun ala kulli wahidin minna, ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila mmoja miongoni mwetu. Kila mwanadamu, kila Muislamu anatakiwa muogope Allah subhanahu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani tukufu anatuelezea namna ambavyo viumbe waliokuwa bora kwake yeye, lakini bado walikuwa wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwao malaika. Allah anawataja malaika katika Suratul Nahl aya ya 49 na aya ya 50. Anasema Allah tabaraka wa taala, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ard, na viumbe vyote vilivyomo katika mbingu saba na ardhi saba, vyote hivi yasjudu lillah, vinamsujudia Allah tabaraka wa taala. Min dabba, yani viumbe ambavyo ni natiqa wasamita, ambavyo vinazungumza na visivyozungumza, vyote vinamsujudia Allah tabaraka wa taala.
Allah akataja jumla ya viumbe vyote, lakini hususan akataja wal malaika, na malaika nao kipekee kabisa Allah anawataja, na malaika nao wanamsujudia Allah tabaraka wa taala. Wa hum la yastakbirun, na hao malaika hawafanyi kibri, hawafanyi takabbur katika kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, ay yakhafuna rabbahum alladhi min fawqihim, malaika wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, wanamuogopa Mola wao ambaye yupo juu yao, yupo juu yao kwa dhati yake na uweza wake na ufalme wake. Malaika wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Allah hapa anawataja malaika kwamba wanamuogopa yeye. Lakini pia Allah tabaraka wa taala katika suratu Anbiya aya ya 90 anawataja manabii, al-anbiya war-rusul, manabii na mitume katika viumbe waliokuwa bora pia hapa ulimwenguni. Allah tabaraka wa taala amewateua akawapa ujumbe wa dini yake kuuleta ulimwenguni. Nao Allah anawasifu anasema, innahum kanu yusari'una fil khairati, hakika hao manabii na mitume walikuwa wakiwa na hima sana katika kuyaendea mambo ya kheri, mambo ya mazuri walikuwa na hima na pupa kuyaendea na kuyafanya kwake. Wayad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in, na si hivyo tu, walikuwa wakituomba sisi na kutuabudu. Allah anasema manabii walikuwa wakimuomba Allah na kumwabudu raghaban, kwa mapenzi, kupenda yale mazuri ambayo wanayatarajia, wa rahaban, na hofu, kuogopa kumwogopa Allah tabaraka wa taala na mabaya ambayo pengine yangewafikia. Wakanu lana khashi'in, na kwetu hao manabii walikuwa ni wanyenyekevu, wana unyenyekevu mkubwa mbele za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala alipokuwa na tafsiri aya hii akasema, waqad athna Allahu subhanahu ala ibadihi ala aqrab ibadihi bil khawf minhu. Allah tabaraka wa taala ndani ya maneno yake haya hakika anawasifu waja wake ambao wako karibu zaidi, waja ambao wako karibu na Allah tabaraka wa taala, manabii na mitume. Allah anawasifu ndani ya maneno haya. Anawasifu vipi? Bil khawfi minhu, kwamba wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, manabii wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema al-Imam Ibn al-Qayyim kuendelea kuyaelezea maneno haya akasema Allah tabaraka wa taala baada an athna alaihim wa madahahum, baada ya kuwasifia akawamiminia tena sifa nyinginezo. Walikuwa wanafanya hima kuyaendea mazuri, lakini si hivyo tu, na wanatuomba kwa mapenzi na hofu na ni wanyenyekevu. Yani Allah anawamiminia sifa manabii wake, anawamiminia sifa viumbe ambao wako karibu zaidi kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Katika sifa hizo wana hofu, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa alisema ama anasema, ana a'rafukum billahi wa akhwafukum minhu, mimi ni mtu ambaye namuogopa zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko ninyi. Mtume sallam anasema mimi a'rafukum, kwanza akasema ana a'rafukum billah, mimi ninamjua zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko ninyi. Wa akhwafukum minhu, lakini mimi ninamuogopa zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko ninyi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala akasema, hadha yadullu ala kulli man kana billahi a'raf kana minhu akhwaf. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema hapa yanajulisha wazi ya kwamba Mtu yeyote ambaye atakuwa anamjua zaidi Allah tabaraka wa taala, ana maarifa ya kumtambua Allah, anamjua Allah vilivyo, basi huyu atakuwa anamuogopa zaidi Allah tabaraka wa taala, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa yeye ndiye anayemjua zaidi Allah kuliko sisi, lakini yeye ndiye ambaye anamuogopa zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko sisi. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika haya ambayo tumeyaona hapa yaliyotangulia, swali yatrahu anfusana, as-sualu yatrahu anfusana, swali linarudi katika nafsi zetu, maswali yanakita katika nafsi zetu, kila mmoja ajiulize, ikiwa malaika ambao hum ibadur rahman ni waja wa Allah tabaraka wa taala, waja ambao la yaasuna Allah ma amarahum, hawafanyi madhambi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale walioamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini manabii ambao Allah tabaraka wa taala amewachagua akawapa utume na ujumbe au waulete hapa ulimwenguni, viumbe wanaopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, na kipekee kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote hawa ikiwa wao wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, mimi na wewe ni kina nani tusiwe ni wenye kumuogopa Allah? Mimi na wewe tuna kipi? Mimi na wewe tunakaa wapi na kuacha jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala? Nasil ilah, tunamwasi Allah tabaraka wa taala sirran wa alana, kwa siri na kwa wazi. Fayasturuna, lakini Allah tabaraka wa taala anatustiri. Ikiwa hawa watu bora, viumbe bora kwa Allah tabaraka wa taala wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, fanahnu aula bil khawfi min Allah, basi sisi ndio inatakiwa tuwe wa mwanzo zaidi kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, wa min muqtadati al-khawfi min Allah, katika mambo ambayo yanahitajika kwa mtu ambaye anamuogopa Allah tabaraka wa taala, mambo ambayo yanahitajika kwake ni mujahadati hawa nafsi, ni kupambana na matamanio ya nafsi yake, apigane vita na matamanio ya nafsi yake. Mtu anayemwogopa Allah anahitajika, anatakiwa mtu huyo asiielekeze nafsi yake. Ndiyo Allah anasema katika surati An-Nazi'at, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Na ama mtu ambaye ameogopa, ana hofu, anamuogopa Allah tabaraka wa taala, mtu anayemuogopa Allah, wanaha nafsa anil hawa, lakini akapambika pia na kuizuia nafsi yake, akawa na mujahadati nafsi, mujahadati hawa nafsi, anapambana jihadi, anapigana vita na nafsi yake na matamanio ya nafsi yake. Wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake kutokana na matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, huyo hakika pepo itakuwa ndiyo mafikio yake. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema katika hadithi al-Qudusi, anasema wa izzati wa jalali, wa izzati wa jalali la ajma'u ala abdi khawfaini wa amnaini, na hapa kwa utukufu wangu Allah tabaraka wa taala anapia anasema la ajma'u ala abdi khawfaini wa amnaini, mimi sitokaa nikazikusanya juu ya mja wangu hofu mbili na amani mbili. Allah anasema hazikusanyi hofu mbili na amani mbili kwa mja wake. Ni zipi hofu mbili na ni zipi amani mbili ambazo Allah anazizungumzia? Hofu ya maisha ya dunia na hofu ya maisha ya akhira, maisha ya siku ya Kiyama. Amani ya maisha ya dunia na amani ya maisha ya akhira, amani ya siku ya Kiyama. Ndivyo ambavyo Allah anazungumzia. Anasema yeye hatokusanya kwa mja wake ambaye anaishi hapa duniani kwa hofu, alafu kesho Kiyama akaja kuishi kwa hofu. Allah hafanyi hilo, kama ambavyo hafanyi Allah tabaraka wa taala kukusanya amani mbili, mja akaishi hapa duniani kwa amani, alafu kesho siku ya Kiyama akaishi kwa amani. Anasema la ajma'u ala abdi khawfain wa amnain, Sifanyi jambo la namna hiyo, sikusanyi hofu mbili na amani mbili kwa mja wangu. Akaishi duniani kwa hofu, alafu kesho kiyama akaishi kwa hofu. Akaishi duniani kwa amani, alafu kesho kiyama akaishi kwa amani. La, hilo halipo. Kisha akaendelea kusema Allah subhanahu subhana, idha khafani fi dunya, mja wangu ikiwa ataishi hapa duniani kwa hofu, akaniogopa hapa duniani. Yani ukaishi hapa duniani unamuogopa Allah, unaogopa kuyafanya yale aliyoyakataza usije ukapata adhabu zake, unaogopa kupitwa na yale aliyoyaamrisha ukaja kupata ghadhabu zake, ukaishi kwa hofu hapa duniani. Idha khafani fi dunya, mja wangu akiishi hivi duniani akaniogopa mimi, amantuhu yauma alqiyama, basi siku ya kiyama mja huyu nitampa amani, atakuwa na amani, atakuwa na maisha mazuri, atakuwa na raha na furaha zisizoelezeka. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie katika hao. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, wa idha aminani fi dunya, na mja wangu atakapoishi kwa amani hapa duniani na mimi, yani akawa na amani na yale ambayo Allah ameamrisha watu wasiyafanye, ameyakataza, yeye akawa na amani, anafanya atakalo, anatenda atakacho, anaamua lile ambalo nafsi yake inampelekea kufanya, yeye akafanya. Swali hasali, toa sadaka hatoi sadaka, acha maovu anafanya maovu, ana amani, ana hofu kwa Allah tabaraka wa taala, hamuogopi Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa idha aminani fi dunya, mja wangu akiishi namna hii duniani, aniogopi mimi na anafanya yale niliyoyakataza, akhaftuhu yawma alqiyama, siku ya kiyama sitompa maisha ya amani. Akhaftuhu yawma alqiyama, siku ya kiyama nitamuhofisha, nitampa maisha ya hofu, maisha ya kumuogopa, maisha ya kuogopa adhabu, maisha ambayo yatakuwa na maumivu na tabu zisizoelezeka. Allah tuepushe tusiwe katika watu wa aina hii. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, alkhawfu min Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala, min simati almu'minin, ni katika alama na nembo za waumini wa kweli. Muislamu wa kweli katika alama yake ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hili Allah analiweka wazi pale aliporekodi kisa cha watoto wawili wa Nabiullahi Adam, Habil na Qabil, ambao walikuwa katika magomvi, katika mzozano uliopelekea mmoja wapo akamuua mwingine. Mmoja katika wale watoto kabla ya kuuawa alisema kumuwaidhi ndugu yake, akimpa mawaidha na kumkumbusha ndugu yake, anamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulaka, ikiwa wewe ndugu yangu, kaka yangu, utakusudia uadui kwangu, ukanyanyua mkono wako ili uniue mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka, mimi sitofanya kama hivyo, mimi sitokulipizia mfano wa samiika hadha, mfano wa tendo lako hili unaotaka kulifanya. Ukinyanyua mkono wako kuniua mimi kaka yangu, basi mimi sitonyanyua mkono wangu kukuua wewe. Kwa nini anamwambia hatonyanyua mkono wake na kumlipizia wakapigana wote? Kwa nini? Anamuogopa ama hana uwezo wa kupigana naye? Anasema la, mimi si kwamba nashindwa, sitonyanyua mkono wangu eti na kuogopa siwezi, la, inni akhafu Allah, hakika ya mimi ninamuogopa Allah tabaraka wa taala. Inni akhafu Allah, hakika ya mimi ninamuogopa Allah tabaraka wa taala, rabbal alamin, Allah ambaye ni mola wa viumbe vyote. Alimwambia ndugu yake, sitonyanyua mkono wangu kukufanyia uadui na kukudhuru kama ambavyo wewe umekusudia, kwa sababu mimi ninamuogopa Allah tabaraka wa taala. Al-Allama Nasir Abdurrahman bin Nasir Saadi wakati anaelezea aya hii akasema, wal khaifu lillahi, mtu ambaye anamuogopa Allah kikweli kweli, muumini wa kweli huyu, la yuqaddimu dhunuba khususan alkabairi, huwa hawi mbele kuyafanya mambo ya madhambi, kumwasi Allah, Hafanyi hivyo. Mtu mwenye KUMUOGOPA Allah huwa hawi mbele, hatangulizi jambo la kumuasi Allah, hasa madhambi yaliyokuwa makubwa. Lakini Allah tabaraka wa taala katika Suratul Mu'minun akitaja sifa za waja wema waumini wa kweli akasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Na katika sifa za waumini wa kweli ni wale ambao yu'tuna ma atau, wanaendea na kuyafanya mambo ya kheri, mambo mazuri ambayo Allah amewaamrisha. Hawa ndio waumini wa kweli, wanaenda kuyafanya mambo mazuri, mambo ya kheri, swala, sadaka, wanafanya mambo ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu. Wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zinamuogopa Allah tabaraka wa taala. Annahum ila rabbihim raji'un, wanaogopa kwamba ipo siku watarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, watakusanywa katika uwanja wa hesabu, na yale matendo yao waliokuwa akiyafanya mazuri yatawekwa mbele za Allah tabaraka wa taala. Wanaogopa siku hiyo, je, matendo hayo yatakubaliwa ama yatakataliwa? Hawa ni waumini. Hizi ni sifa za waumini wa kweli ambao pamoja na kufanya mazuri lakini bado wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mawaidha, ukumbusho mbalimbali tunaupata kila Ijumaa kama hivi, mawaidha mbalimbali tunayasikia katika maredio na katika sehemu mbalimbali, mashehe mbalimbali, wazungumzaji mbalimbali wanatupa mawaidha, tena kwa ndimi zilizokuwa nzuri hata kusikiliza kwake. Lakini kwa masikitiko makubwa, mawaidha tunayoyasikia imekuwa wengi wa wasikilizaji hawaathiriki na mawaidha haya. Kwa nini? Kwa nini watu hawaathiriki wala hawazinduki na mawaidha ambayo wanayasikia? Wanafikishiwa lakini hawajirudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu? Kwa sababu anna hadhihi almawaidh, kwa sababu haya mawaidha ambayo yanatolewa kila leo na tunayasikia, la yahtaju biha illa alkhaifu min rabbih, hakuna mwenye haja na akayachukulia maanani mawaidha hayo akayafanyia kazi isipokuwa ni mtu mwenye hofu ya KUMUOGOPA Allah. Mtu mwenye KUMUOGOPA Allah akisikia mawaidha ndiye ambaye atayafanyia kazi, ndiye atakayenufaika na mawaidha yanayotolewa. Allah tabaraka wa taala analitaja hili ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-An'am aya ya 56, anasema Allah tabaraka wa taala, wa andhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Ewe Muhammad, waonye, wakumbushe, wape mawaidha kwa hii Qur'an wale ambao yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, wana hofu ya Allah, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Hao ndio wape mawaidha, watanufaika na mawaidha hayo. Waandhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, na waonye kupitia hiyo Qur'ani wale wenye hofu ya KUMUOGOPA Allah tabaraka wa taala, kwamba ipo siku watafufuliwa na kupelekwa kwa Allah. Siku hiyo laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', hawatokuwa na walii, hawatokuwa na wakuwapa manufaa, hawatokuwa na muombezi wa kuwaondolea madhara siku hiyo, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Hao wenye hofu hiyo waonye, wakumbushe, wape mawaidha, la'allahum yattaqun, hakika hao watamcha Allah, hakika hao watarudi na kuyafanyia kazi hayo mawaidha, watanufaika na mawaidha. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Tumuogope Allah tabaraka wa taala, tuingize hofu ya Allah tabaraka wa taala katika nyoyo zetu, ili tupate athari, tuathirike na tunufaike na mawaidha haya. Kinyume na hapo, tutabaki na kusikiliza mawaidha na kujifakhiri kumsikia shekhe fulani, mzungumzaji fulani kazungumza sana, lakini hakuna manufaa, faida utakayoipata katika mawaidha hayo yaliyotolewa na shekhe huyo ambaye pengine unampenda sana. Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratu Zumar aya ya 16 alipokuwa akitaja watu ambao khasiru anfusahum, waliopata hasara za nafsi zao na familia zao, waliopata hasara kubwa sana, anasema lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal. Watu hao wenye hasara siku ya Kiyama wataingizwa katika moto wa Jahannam. Allah atuepushe na hilo. Humo katika moto huo wa Jahannam, lahum min fawqihim, lahum min fawqihim dhulal, watakuwa na adhabu mfano wa kiwingu juu yao. Wa min tahtihim dhulal, na chini yao pia watakuwa na mfano huo wa kiwingu ambao ni adhabu watakazozipata humu ndani ya moto wa Jahannam. Kina nani hawa? Ni watu waliopata hasara kubwa duniani na kesho akhira, kisha wakapata adhabu za Allah tabaraka wa taala. Allah baada ya kusema haya akasema dhalika, na hayo ambayo Allah anataja katika aina za adhabu watakazozipata watu waovu, watu wakaidi duniani, hawafuati maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, bali wanayaendea yale ambayo Allah ameyakataza. Basi hizo aina za adhabu ambazo zinatajwa kama hivi, yukhawifu Allahu bihi ibada, Allah anatoa ni mawaidha. Allah analeta hizo adhabu anazozitaja ndani ya Qur'ani kwa watu waovu ni mawaidha. Yukhawifu bihi ibada, Allah anawahofisha, anawapa mawaidha waja wake wamuogope Allah tabaraka wa taala. Kisha mwisho anamalizia anasema, ya ibadi fattaqun, enyi waja wangu niogopeni mimi, enyi waja wangu tekelezeni maamrisho yangu, enyi waja wangu jiepusheni na makatazo yangu. Ya ibadi fattaqun, Allah anatuita hivi, enyi waja wangu niogopeni mimi, nicheni, tekelezeni maamrisho yangu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, alkhawfu min Allah yab'athu ila al-amali salih wal ikhlas fihi, kumwogopa Allah, kuwa na hofu ya kumwogopa Allah ni jambo ambalo litakupelekea wewe katika kufanya matendo mazuri, lakini kuwa na ikhlas, kufanya majambo kwa ajili ya Allah subhanahu. Allah katika suratu Al-Insan aya ya 9 na ya 10 akiwataja waja wema anasema, innama nut'imukum liwajhi llah, innama nut'imukum liwajhi llah. Wanasema waja wema, hakika sisi jama tunawapa sadaka, tunawalisha ninyi, tunatoa vya kwetu kuwapa ninyi, liwajhi llah, kwa ikhlas, tunafanya kwa ajili ya Allah, kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu ninyi malipo ya kidunia, hatutaki mtulipe kile tulichowapa, wala hatutaki shukurani kwenu, sisi tunafanya kwa ajili ya Allah. Kisha wakasema inna nakhafu min rabbina, hakika ya sisi tunayafanya haya yote, kutoa sadaka zetu na kutoa vya kwetu. Inna nakhafu min rabbina, kwa sababu sisi hakika tunamuogopa Allah. Allah tabaraka wa taala tunamuogopa, tena yauman, tunaogopa siku hiyo, siku ambayo abusan qamtarira, nyuso zitakuwa nyeusi, zitakunjika kutokana na mazito ya siku hiyo. Sisi tunamuogopa Allah, tunaogopa siku ya Kiyama, ndiyo maana tunayafanya haya ya kheri kwenu ninyi. Hatuhitaji shukurani wala hatuhitaji malipo yoyote kwenu ninyi. Lakini katika Suratul Nuri aya ya 36 na 37, Allah tabaraka wa taala alipokuwa akiwasifia watu, tena akiwasifu kwamba ni wanaume, watu ambao waliacha ya kwao ya kidunia wakayakimbilia ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal.
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Watu Allah anawasifu hao, anasema rijalun, hao ni watu ambao la tulhihim tijaratun wala bai'un, kuuza na kununua kwao hakuwashughulishi wakaacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, an dhikrillah, wakaacha kumtaja Allah, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na wakaacha kutoa zaka eti kwa ajili ya mambo ya kidunia, kuuza na kununua. La, watu wao hawako namna hiyo, bali yakhafuna yauman, wao wanafanya ya kumridhisha Allah na kujiepusha na yale Allah aliyoyakataza, wanaacha dunia yao na kukimbilia ya akhira, kwa sababu yakhafuna yauman, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, na wanaiogopa siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, siku ambayo macho na nyoyo zitageuka kwa mazito ambayo yataonekana ama yatatokea siku hiyo. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hawa ni watu ambao Allah tabaraka wa taala anawasifu ya kwamba walikuwa hawashughulishwi na dunia, bali wanafanya yale ya kumpendeza Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Tumuogope Allah tabaraka wa taala ili jambo hilo litufanye tuwe mstari wa mbele kuyaendea yale anayoyapenda Allah tabaraka wa taala. Tumuogope Allah tabaraka wa taala ili tupate salama mbele zake Allah subhanahu subhana. Namuomba Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.